Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa habari zetu. Naam, habari tulizonazo ambazo ni hot news, hot cake ambazo mpaka hivi sasa zimethibitishwa rasmi na kambi za timu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ni kwamba kwa sasa usajili umezidi kushika kasi na Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ndiyo timu pekee ambayo inaonyesha ina uwezo, ina pesa za kusajili kipindi hiki, kwani ndiyo timu ambayo mpaka sasa imesajili takriban wachezaji 7 wa kimataifa ambao wanaweza kuitumikia timu hiyo katika michuano mbalimbali. Yani tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Federation Cup, yani kombe la shirikisho, na kombe la CAF Champions League, yani kombe la mataifa Afrika. Naam, wakizidi kuongelea hilo kwamba Yanga kumezidi kunoga, wanasema Yanga kuchere, yani Yanga kumezidi kuwa na moto ambao hauzimiki. Naam, tukizidi kulizungumzia hilo ni kwamba kuna taarifa za chini chini ambazo nyingi zimeelezwa katika wapenyezeo wengi wetu wengi walioko katika kambi ya timu ya Yanga kwamba Fabrice Luamba Ngoma, wengi tunamfahamu mchezaji machachari, yani center forward machachari ambaye anacheza nafasi ya center forward na nafasi ya ushambuliaji, yani katika timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, wengi tunamfahamu mchezaji huyu machachari yake jinsi alivyofundi katika sehemu ya katikati, yani tunazungumzia sehemu ya kiungo, na uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali na ya karibu, na uwezo wa kupiga chenga za mauzi na chenga ambazo zina madhara katika timu pinzani anazokutana nazo. Naam, Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye ameweza, wanasema taarifa zilizotufikia ni kwamba amekuja kimya kimya kusaini mkataba na Young Africans Sports Club wa Dar es Salaam. Naam, tarehe aliyokuja Fabrice Luamba Ngoma wanasema ni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2019 ili kusaini mkataba ambao ataitumikia klabu ya Yanga kwa takriban misimu mitatu, yani msimu wa 2019, 2020, 2020, 2021 na mkataba utaisha 2021, 2022. Akiongelea hilo, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera Papa huyu kutoka Kongo anasema kwa sasa Yanga imekamilika na ni kama ilijiandaa, kama japo anasema hawakuwa na taarifa rasmi kwamba watashiriki CAF Champions League, lakini anasema kwa kuwa wao Yanga ni timu kubwa, walijiandaa kwa lolote, ndio maana wameweza kusajili wachezaji wengi sana wa kimataifa kama kina Faruk Shikaro na wengine wengi. Na sasa anasema Fabrice Luamba Ngoma atakuwa ndio suluhisho ya mabao katika timu hiyo ya Yanga. Na akizungumzia mchezo waliocheza AS Vita dhidi ya Simba, anasema miongoni mwa washambuliaji na viungo hatari ambao waliweza kuisumbua kambi ya ngome ya timu ya Simba na kuisababishia dhahama ya magoli 5-0 walivyokuwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema Fabrice Luamba Ngoma. Na Mwinyi Zahera alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari, alitoa klipu video ikimueleza Fabrice Luamba Ngoma jinsi gani ana uwezo wa kumiliki mpira, jinsi gani ana uwezo wa kucheza, na akizungumza kwamba Yanga waamini wamepata center forward ambaye ana uwezo na ambaye ametakiwa na klabu nyingi sana Afrika, especially Mamelodi Sundowns, TP Mazembe wenyewe walimtaka na timu nyingi, lakini kwa sababu Mwinyi Zahera ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kongo na amesema kwamba Fabrice Luamba Ngoma anaamini akicheza chini ya Mwinyi Zahera atakuwa katika kiwango bora ambacho kitamsababisha acheze katika timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kung'aliza nyota yake kimataifa zaidi, ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni timu ambayo inashiriki michuano mingi sana ya kimataifa. Usisahau kusubscribe Vumbua TV kwa habari.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.